به وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura ambaye ni maarufu kwetu sote, Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri. Baada ya kuapia wakati wa alfajiri ambaye ndio mwanzo wa siku, kisha anaapa walayalin ashr, na kwa masiku 10. Kisha anaapa washaf'i walwatr, anaapa kwa idadi inayogawanyika na uwili, na watr idadi isiyogawanyika na uwili. Ibn Abbas radhiallahu anhuma akielezea ma hiya layali al-ashr, yapi haya masiku 10, anasema hiya al-ashrul awwal min shahri Dhulhijja, kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Allah ameapia hayo masiku. Na ashafu wakaelezea kwamba ni yaumun nahar, tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo wasiojaliwa kwenda haji wanakuwa ni wenye kuchinja udhiya, waliojaliwa kwenda haji wanakuwa ni wenye kuchinja haji, yaumun nahar. Alwatru ni siku ya 9 ambayo ni yaumi Arafa, tarehe 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ashr, hakuna masiku yoyote ambayo amali njema inapendeza mno mbele ya Allah kuliko amali ambayo inafanywa na Muislamu katika haya masiku 10. Masahaba wakauliza, walal jihadu fi sabilillah, je, hata kupigana jihadi kwa njia ya Allah? Mtume akasema, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay, ila mtu ambaye atatoka nyumbani kwake kwa nafsi yake, kwa mali yake, anaenda fi sabilillah, thumma la yarji' min dhalika bishay, kisha huyu asirudi nyumbani na chochote kati ya nafsi wala mali, bimaana amepata shahada. Ndugu Waislam, bishara njema, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea msimu mwingine bora ya matendo mema. Umri zetu ni fupi, lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake anakuwa ni mwenye kutuletea mausim alkhairat, mawasim alkhairat, misimu ya khairi ambayo ni muda mchache, lakini kuna nafasi yetu sisi kuchuma matendo mema, nafasi yetu sisi kuweka akiba kwa ajili ya kesho yetu, akhira yetu. Habari ambazo zimetufikia ni kwamba mwezi umeandama, mwezi wa Dhulhijja. Hii ina maana ya kuwa kesho insha Allah tumeanza mwezi wa Dhulhijja usiku huu wa leo, tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, na hii ina maana ya kuwa siku ya Arafa biidhnillah itakuwa Ijumaa ijayo tarehe 8 Julai, itakuwa ndio siku ya Arafa. Kisha Eidul Hajj itakuwa siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 9 Julai. Narudia tena kuzungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hiyo ndio mahali shahid ya kuwa haya masiku bora ambayo tumefikiwa nayo, hakuna matendo yoyote mema mja atafanya ila anapendeza mno mbele ya Allah kuliko matendo yote ambayo unafanya katika masiku mengineyo. Hii salatul isha ambayo tumeswali ndio ya kwanza katika haya masiku 10. Na hii salatul isha katika haya masiku 10 huwezi linganisha salatul isha ya jana ya siku ya jana, siku ya Jumanne, huwezi linganisha. Bali chochote ambacho utafanya baada ya leo kuendelea mpaka 10 imalizike, amali hizi haiwezi linganishwa hata na jihad.
ya kuwa fadhila yake ni kubwa zaidi. Je, yapi ambayo tunafaa kufanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi hii anasema al-amalu salih umuman, kwa ujumla, amali yoyote ambayo ni nzuri, ukiwa unaweza kufunga funga, bali ni muhimu tufunge. Kesho insha Allah ni siku ya Alhamis, tuweke nia tunaamkia kwa kufunga, kwa kuwa ni siku ya Alhamisi, ili itupate katika haya masiku bora. Unaweza ukafunga kuanzia kesho hadi tarehe 9 Ijumaa ijayo, fabiha wa neema, hakuna kizuizi. Ukifanya itakuwa ni bora zaidi. Lau huwezi, basi unaweza funga siyami saum Daud, funga kesho, futuri Ijumaa, funga Jumamosi, funga Jumapili, hivyo. Ukifunga siku moja unaruka siku moja, funga siku moja, ruka siku moja. Lau hili pia huwezi, basi angalau kuwa ni mwenye kufunga Alhamisi kesho, Jumatatu na Alhamisi ijayo. Jaribu hiyo. Lau huwezi, usipitwe na somo ya siku ya Arafah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ipi fadhila ya mtu kufunga siku ya Arafah, akasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, natarajia kwa Allah kila atakayefunga somo ya Arafah itakuwa ni sababu yake yeye kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Makosa mangapi tumefanya? Saumu ya siku moja peke yake unafutiwa makosa ya miaka miwili, mwaka uliotangulia na mwaka unaofuatia, saumu ya siku ya Arafah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni bonus, hii ni ofa Allah subhanahu wa ta'ala anampatia amtakaye. Haya masiku ambayo tumeafika, wengi mno wamekuwa wakitarajia kupata haya masiku, lakini hawakubahatika. Mimi na wewe tukithirishe mno katika matendo mema kila sampuli, tukianzia kwa ibada za faradhi. Fanya himma ya kwamba utaifanya tofauti. Kama ulikuwa unasubiria mpaka usikie ikama ndio ufike msikitini, la, inshallah kuanzia kesho fika msikiti mapema, na itakuwa ni ajr kwako wewe. Kama hukuwa na mazoea kuswali tahiyatul masjid, fika mapema swali tahiyatul masjid. Huna mazoea kuswali kablia wala baadia, jaribu kujizoesha katika haya masiku. Asa huenda baada ya siku 10 hizi hazina yako itajaa matendo mema. Kando na hizi ibada, ndugu Waislamu, tumetaja ibada ya kufunga, kwamba tukithirishe mno ibada ya kufunga, na vile vile tukithirishe ibada ya tilawat al-Qur'ani, usomaji wa Qur'an katika haya masiku bora. Ikiwa mwisho wako kukamilisha Qur'an ilikuwa Ramadhani, Ramadhani imepita ikaja Shawwal, Dhulqa'da, tumeingia Dhulhijja, eka azima, eka nia, target ya kwa mimi insha Allah kwa haya masiku 10 kuanzia usiku wa leo ndasoma angalau juzu 3, kesho nisome 3, 3 3 3 hadi siku ya 10 utakamilisha Qur'an. Ukiweza kukithirisha zaidi ya mara mbili khatm, bora zaidi. Tuzidishe tilawat al-Qur'an. Jambo la tatu, dhikrullah, tuzidishe kumtaja Allah katika utajo ambao anafaa kuzidisha mno mwanadamu katika haya masiku, mina tahlili, la haula wala quwata illa billah. Sema takbir, Allahu akbar. Bali lithubutu katika haya masiku kuna takbir mara mbili. Kuna takbir ambaye ni muqayyad na kuna takbir ambaye ni mutlaq. Takbir ambaye ni mutlaq bimaana ya kuwa kuanzia leo sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kithirisha. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu na Ibn Umar radhiallahu anhuma walikuwa wakisikika kuanzia mwanzo ikitangazwa tu mwandamo wa mwezi hivi, atakuwa ni mwenye kusema hizi takbiri kila siku popote aendapo. Kisha kuna takbir ambayo ni muqayyada, yani imefungamanishwa na zama maalum. Na ni takbira wakati gani? Ikifika sabiha yaumi Arafah, siku ya Arafah asubuhi yake, kila baada ya sala ya faradhi watu wanaleta takbir, si jamai, bali kila mtu furada moja moja. Hiyo ni takbir muqayyada, itaenda siku ya Arafah kuanzia salatul fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha, Fajri ya kuamkia siku ya Eid yenyewe, ikienda mpaka ayami tashriqi, mpaka siku ya mwisho ayami tashriqi tarehe 13, asri yake ndio takbir muqayyada inamalizika. Kwa hivyo tukithirishe mno swala la dhikrullah, tumesisitiza mno takbir, tahlila ambaye ni la ilaha illa Allah, leta la haula la quwata illa billah, kithirisha mno istighfar, tuzidishe vile vile silat al-arham, watu wetu tuwalete karibu. Yeyote katika familia yako ambaye hujamjulia hali kwa kipindi kirefu, huu ni wakati. Amalu salih, matendo yoyote mema, ahabu ila Allah fi hadhihi al-ayyam, yanapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu katika haya masiku. Tuko ndani ya masiku bora, ndugu Waislamu. Masiku haya maulama wakijaribu kufanyia mukarana, kulinganisha baina haya masiku na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, gani iliyo bora zaidi? Kwa sababu katika mwaka mzima tuna hizi kumi mbili. Kumi la mwisho la Ramadhani ni bora na kumi la mwanzo la Dhulhijja ni bora. Kumi la mwisho la Ramadhani ni bora kwa sababu fiha Lailatul Qadr, ambaye hakuna anayejua Lailatul Qadr ni siku gani. Kumi bora. Kumi hili ni bora kwa sababu fadhila mara mbili. Fadhila ya kwanza, kuna yaumi Arafah, ambayo hakuna siku yoyote ambayo Allah anaacha huru kutoka na moto wa Jahannam waja wake mfano anavyoacha katika siku hii ya Arafah. Siku ya Arafah ndio pekee Allah huteremka mchana akishuka ila samai dunia baada ya asr, yubahi malaikata, akijifakhiri kwa malaika zake akiwaambia, angalia, undhuru ila ibadi haula, angalieni hao waja wangu, wameacha shughuli zao, wamepiga masafa yote haya yote, wamekuja kwa sababu yangu mimi. Fa ashhidu anni qad ghafartu lahum, basi shuhudulieni enyi malaika zangu kuwa nimewasamehe hawa waja wangu. Ni siku tukufu, ni siku bora kwa wote watakaojaliwa kufika haji na wale ambao hawakujaliwa kufika haji. Haya masiku, siku ya 10 yake pia ni vile vile ni bora. Kwa hivyo maulama wakasema hivi ya kuwa haya masiku ni bora zaidi kwa mchana, kumi la mwisho la Ramadhani ni bora zaidi kwa usiku. Lakini haya masiku yanazidi ubora kwa sababu gani? Fiha tajtamiu ummahatul ibada, ibada kubwa kubwa zote inapatikana katika haya masiku. Ibada ya saum inapatikana katika haya masiku, ibada ya sala inapatikana katika haya masiku. Kwa yule ambaye atatoa zaka atatoa katika haya masiku, bali zaidi ya hili haipatikani wakati mwingine wowote, ibada ya haji. Kwa sababu ibada ya haji huwezi fanya katika Ramadhan, huwezi fanya mwezi mwingine wowote ila katika mwezi wa Dhul Hijja, kuanzia tarehe 8 yaumu tarwiya, yaumu Arafah 9, yaumu nahri siku ya 10, ayami tashrik 11, 12, 13, ibada ya haji inakamilika. Kwa hivyo ndugu Waislamu, abishiru, tumefikiwa na msimu wa khairi na ni inatupasa sisi kurudisha shukrani kwa Allah. Lazima tufanye bidii, tuweke azima ya kikweli kweli na tukithirishe juhudi zetu katika ibada kila sampuli, ibada aina yoyote, maadamu ni jambo jema, ni amalu salih. Mtume asema amalu salih, unaweza kukithirisha, basi kithirisha, fanya kile ambacho Allah atakuwezesha na biidhnillahi Allah atatakabalia. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana birahmatika arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakallahu khairan.